Gidibo Tindwa ni Senior Director wa Africa wa Teach United. Teach United tunafanya mafunzo kwa ajili ya walimu kwenye shule za msingi na shule za sekondari. Mafunzo yako aimed kukuza uwezo wa walimu wa kuweza kudeliver curriculum ambayo inatumika kwenye mashule yetu ya msingi na sekondari. Tumeanza program mwaka 2016, tumefanya na shule zaidi ya 48 kati ya Monduli na Karatu. Programu yetu sasa hivi ina expand kwenye mikoa mingine hapa Tanzania pamoja na nchi zingine za Afrika. Program ipo Marekani, ipo hapa Tanzania, ipo Costa Rica, iko na ina expand into, tuko Rwanda sasa hivi, tunafanya program Uganda as well, na bado tuna potential ya kwenda nchi zingine za Afrika hapa karibuni. Matokeo makubwa na mazuri tunayoyaona, shule zote ambazo tunafanya nazo kazi, kuna improvement kubwa sana ya matokeo ya mitihani ya wanafunzi. Tunapata improvement kwenye matokeo ya hesabu, kutoka kwenye matokeo ya kusoma na kuandika, pamoja na walimu pia wanasema kuna kujielewa zaidi kutoka kwa upande wao. Walimu wengi waliokuwa kwenye program zetu wametupa feedback ya kwamba ile training inawasaidia wao kuweza kurevisit vile vitu ambavyo walijifunza mashuleni, so they can implement yale waliojifunza kwenda kuwasaidia wanafunzi kuweza ku grow. Shule zote ambazo tumekuwa tukifanya nazo program tuna track matokeo yao. Tunafanya pre-assessment ambayo inakuwa tunaangalia matokeo yao kabla ya kufanya program na baada ya kufanya program na katikati ya program. Hiyo inatusaidia kuelewa kwa kiasi gani tunafanya improvements kwenye zile shule ambazo tunafanya nazo kazi. So in general, program imekuwa ya muda mfupi, but we are seeing a lot of changes. Tunaona mafanikio makubwa sana, tunaona results nzuri kwa wanafunzi, especially kwa wanafunzi wa kike, especially kwenye zile shule ambazo tunazofanya nazo kazi. Lakini interest kubwa ni hata tunapofanya kazi na mwalimu, tunafanya kazi na mwalimu, lakini target ni kwamba mwalimu aweze kumsaidia mwanafunzi kuimprove. So measurement kubwa ni ya improvement ya mwanafunzi. Kama let's say shule moja, tukiingia shule A, tunaangalia pale tulivyoanza nao program walikuwa let's say kwenye mathematics au kwenye English au kwenye masomo mengine wana perform kiasi gani, na tunataka tuone improvement ya kiasi gani baada ya program kuingia. So kwenda nje ya miji tuliamua kwa sababu pia one access ya resources ukiwa karibu na mijini ni kubwa zaidi ya wale ambao wako mbali na mijini. Kama ukiangalia hata kwenye environment yetu ya Tanzania, walimu wengi wanakuwa position kwenda shule za nje za miji hawapendi kwenda shule za kule kwa sababu pia access ya resources ya social services inakuwa chini zaidi. So we chose, kwa sababu tunatoa hii kama msaada kwenye sehemu ambayo kuna gap, ni bora kuwafikia wale ambao wako less resourced, ambao wanakuwa mbali na mijini, kuliko kuwatafuta wale ambao wako karibu na mijini ambao kuna options nyingine ambazo wanaweza kutumia kupata msaada.
82 kutoka katika shule 47 wamepata mafunzo na shule zao zimepewa vifaa. Jumla ya vifaa vilivyotolewa ni tablets 120, seva 32, kompyuta mpakato 150, projekta 30 zimepelekwa kwenye shule. Hata hivyo, najua shule ambazo zimenufaika na mafunzo haya ni shule 82. Basi ningependa kushauri kwamba kwa kila shule ambayo imenufaika na mafunzo ni vizuri vifaa husika vikapelekwa kwenye shule hizo ili walimu waliopata mafunzo waweze kuvitumia na mafunzo walioyapata yasije yakakosa ule umuhimu, kwa sababu kama unapata mafunzo na vifaa havipo, nafikiri unaweza ukashindwa kutumia mafunzo yako ipasavyo. Nimesema kwamba kuna ongezeko la ufaulu kutokana na mafunzo haya, na ongezeko hilo mmelipata kwa kutumia control schools, kwa maana kwamba shule ambazo hazikupata mafunzo. Basi nashauri vile vile kwamba taarifa za mradi huu ni vizuri zikafika kwenye taasisi mbalimbali za elimu kwa upande wa serikali, ikiwa ni pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ofisi za udhibiti ubora wa shule, ili mradi huu uweze kujulikana na kupewa kipaumbele na serikali.
Walimu nao walionufaika na mafunzo hayo wameeleza pia kwa jinsi mafunzo hayo yatakavyowasaidia kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi.
Siria Bushiri ni mwalimu wa shule ya sekondari Endabashi iliyoko Karatu mkoani Arusha. Mafunzo ya Teach United ni mafunzo mazuri ambayo tumejifunza kwa muda wa mwaka mzima, lakini pia kupitia mafunzo ya Teach United tumeweza kujifunza umuhimu wa ukusanyaji wa data ambao kupitia umuhimu huo unamwezesha mwalimu kuweza kubaini mambo mbalimbali, kwa mfano kugundua ubora wa mwanafunzi anapokuwa darasani, Kugundua mapungufu yake na namna ya kuweza kumsaidia, lakini vile vile takwimu huweza kumsaidia mwalimu kuona namna gani ambavyo anaweza akafanya kumfanya mwanafunzi huyo akawa bora zaidi kwa baadaye na kupunguza utoro kwa kubaini changamoto mbalimbali kwa kutumia njia ya ukusanyaji wa data mtaani. Tunapata matunda mazuri kwa sababu kwa kutumia ukusanyaji wa data tunabaini kupitia hizo changamoto. Kwa hiyo tukitatua hizo changamoto tunawafanya wanafunzi wakae darasani na kuweza kuwasaidia matatizo yao mbalimbali na performance inakuwa iko juu.
Jina yangu naitwa Ngisareli Mlai, ni mwalimu wa shule ya msingi Nafco. Mafunzo haya yamenisaidia kwa sababu yamenitoa kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Mfano, katika kujifunza kukuza fikra chanya za ukuaji kwa mwanafunzi, nimejifunza zile njia ambazo mimi kama mwalimu naweza kuzitumia darasani ili kwamba huyu mwanafunzi wangu kumkuzia hizi fikra chanya. Wakati huo tayari mimi mwalimu nimeshaamua kubadilika na mimi nina fikra chanya za ukuaji. Kwa hiyo ninapoenda kumfundisha mwanafunzi nitafuata njia mbalimbali. Mfano, njia ya kwanza, nitaepuka kuusifia uwezo wa mwanafunzi. Njia nyingine ni njia za michezo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.